To 1 o'clock. Now we go to Embakasi County, where Embakasi North Member of Parliament James Mwangi Gakuya now wants the government to expedite the process of relocating Dandora dump site as the court ruling issued in July. Speaking after issuing checks for bursaries in his constituency, Gakuya said whereas the court gave February 2022 as the deadline for the relocation, he urged the NMS and NEMA leadership to work closely for the sake of the smooth and safe process. Terming the move long overdue, he appealed for the construction of schools, hospitals and other social amenities on the 78-acre piece of land once it's cleared.
Hii shimo la taka hii ni shida kubwa kwetu kiafya, na mara mingi nimekuwa nikipiga vita ya hiyo shimo la taka ama Dandora dump site. Na mjue kusema ukweli, hiyo toxic tunavuta ni poison na inaathiri afya ya wengi. Na mimi nataka kuambia, tulishikana na watu wanaitwa Ufanisi wa kule Korogocho, tukaungana tukashikana na wakaenda kotini kwa niaba ya neighborhood, na Julai 15 mwaka huu tukapewa oda ya mahakama kwamba hii shimo la taka ifungwe. Na kwa hivyo NMS na watu wanaitwa NEMA walipewa kipindi ya miezi 6 peke yake wawe wamefunga hiyo shimo la taka. Ukiangalia hizo maroli, mimi nakujaga saa 8 ya usiku hapa, ukija unakuta zimefunga mpaka barabara yote, zinamwaga hiyo maji, na hiyo maji ni acid kwa rami ile tumejenga juzi. Hiyo ni kumaanisha hii barabara badala ya kwenda miaka 10 haitaenda, itaenda miaka 2 ama miaka 3 imalizwe na hiyo acid.
Na tuko na vijana wengi wetu hapa sana ambao tumewapeleka hospitali wakiwa na kifua kikuu TB. Wengi hata wamekufa kule kule. Wengi ni wagonjwa, hata saizi ukienda kule utapata wengine ni wagonjwa kule. Community health workers wetu kila mara wanawatoa kule wakiwa na shida ya kifua. Kama hilo jambo ambalo mheshimiwa anafuatilia litafikiana kweli, hii area itakuwa area nzuri na wananchi wataweza kuishi maisha mazuri. Vile amesema, you are not less Nairobians.
From Dandora, we go to Siaya.